E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha Donna Oketch siku ya jana bwana akatengeneza kipati fulani hivi kidogo kifupi kizuri, lakini kwa sababu ya kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Naona hapa keki maandiko happy birthday Donna. Alitengeneza hapa kipati kidogo cha kusherehekea pamoja na marafiki zake wachache, si wengi, chache tu, wakishua zaidi, wale wanaitwa ni close friends, marafiki wale wa karibu na si kila mtu. Naona bwana, so akatengeneza kipati fulani hivi kidogo kifupi cha kuenjoy kwa sababu ni mara moja tu kwa mwaka. Ndio maana watu wengine bwana, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa unakuta anafanya vitu vingi sana kwa sababu ni mara moja tu kwa mwaka. So ikikukuta siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa umejiandaa kwayo, basi fanya kila ambacho unakiweza kwa sababu ni mara moja tu kwa mwaka. Ni mara moja tu kwa mwaka unasherehekea bwana ujio wako duniani. Kwa sababu ulikuwa labda mzazi wako angeingiwa na roho mbaya, labda akakunyonga, akakufanyaje, akakufanyaje. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwa kukuleta duniani. Ndio maana wasanii wanasema kwamba mama, asante kwa kunileta duniani kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kuninyonga, ulikuwa na uwezo wa kunitoa, kunitupa na nini, lakini ukanilea, ukanikinga na magonjwa na nini na vitu kama hivyo, kuna protect vizuri. Kwa hiyo asante. Ndio maana mtu anasherehekea ujio wake duniani kwa sababu ni mara moja tu, then unasubiria kufa. So nadhani tuangalie jamani hapo video ambazo Tanasha Donna Oketch kaweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram akiwa na marafiki zake, wanajaribu kusherehekea kidogo na kupata part pamoja.
A whole lot of cake. A whole lot of cake.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, nataka hapa mimi niwapitishe kwenye maoni mawili matatu ya watu, wanasema nini kwa Tanasha Donna Oketch katika siku yake hiyo ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila mlimsimanga sana huyu. Oh, nyuma ana flati, sasa achani tupambane na Zuhura wetu. Okay. Huyu akaja akasema kwamba Zuhura hatumtaki, tulikosa, tusamehewe jamani. Anasema kwamba tunapata tabu mno, Zuhura eleweki haendani kabisa na kaka. Huyu akaja akasema kwani si aliachwa huyu jamani? Huyu akaja akasema du, nimecheka walai. Kwa sababu kwamba aliacha yeye, hakuachwa. Alipigwa kwamba aliacha yeye, hakuacha. Anasema kwamba alipigwa matukio akajiondoa, akajiondokea zake na kichanga chake, hata Prado kaiacha. Huyu akaja akasema Tanasha ni mzuri kitambo. Kama una kwamba Tanasha ni mzuri kitambo, kama unataka kalio kaweke na wewe, sio lazima ucomment kwenye page ya Tanasha Donna Oketch, mnakuaga na vihelehele nyie. Ka eti ameweka kalio fake. Anasema kama wewe Tanasha Donna Oketch kakukosea nini binadamu bwana, mpaka unadai mwenzako kaweka kalio fake wakati ni mzuri kitambo. Yakaja akasema kwamba very very true, wacha awasamehe, maana Mondi anaokota vyenye kwamba vyenye sura ngumu kama mbuzi ikiwa imezaa.
Yakaja akasema nyinyi wabongo hamueleweki, sasa mnahamia mmehamia Ghana kwa Fantana, hamumtaki tena Zuchu. Yakaja akasema kwamba hajanikosea kitu, pia nampenda sana Tanasha Donna Oketch. Naongea ukweli, mlimsema sana tena, mie nampenda kitambo na nilikuwa namtetea vizuri tu. Sasa leo ndo eti tuanze drama, oh arudi kwa Chibu? Hapana, hata wewe kama wampenda huwezi taka arudi kwa Chibu, kisa ameweka kalio fake. Kwa sasa kwamba walai mimi sitamani arudi. Mwenyezi Mungu amjalie mume bora wa kumpenda na kumthamini na amjali. Yeah, inatosha. Yakaja akasema kwamba usiombe hivyo wenzio kaka. Aha. Kwamba hebu jaribu kufikiria tu kwamba Zuchu sio hadhi ya Chibu. Kwa sasa kwamba aibu ya nini? Kwani Zuhura ni mnyama? Acheni dhambi. Anasema kwamba nina damu alafu Diamond Platnumz, kwamba acheni dhambi binadamu, alafu Diamond Platnumz akiwa kwenye mahusiano yake ni furaha yake yeye, sio ya Watanzania. Sisi wapenzi watazamaji tu tuendelee kutazama. Huyu akaja akasema Zari anakuzaa kama second born tu kumbe. Anasema kwamba tumekusimanga bure maskini mtoto wa watu. So huyu hapa anasema kwamba Zari kumbe anaweza akakuzaa hata mtoto wake wa pili. Tusamee bure Tanasha Donna Oketch, tulikusimanga bure. Kwa sababu kwamba Zari hana mtoto wa miaka 28 bwana. Huyu akaja akasema nampa moyo tu kwamba wanafiki, kwamba nampa moyo tu wanafiki utatuweza. Okay. Huyu akaja akasema alafu jamaa eti kaenda kwa Zuchu, wawowo ndimu zilizopigwa na jua akaacha kitu nono kama hiki. Sasa kwamba kwani ni wowowo tu ndio hadithi kwa mapenzi jamani. Huyu akaja akasema jamani, kwani utamu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mpaka anakufa Mondi hatopata tena pisi kama hii, mbwa yule. Kwamba bwana Diamond Platnumz mpaka anakufa, mpaka anazikwa kablini, hawezi kupata pisi kama hii.